Mimi ni Askofu Boaz Soro ambaye niko Iringa, ni mmiliki wa kituo cha redio Overcomers FM Radio Nyanda za Juu Kusini, na pia ni askofu mkuu wa makanisa ya End Time Harvest Church Tanzania. Kwamba huyu kijana inavyoonekana hajapata ushauri mzuri, na pengine mchungaji wake hajampa ushauri mzuri, lakini kwa mtu aliyeokoka kikamilifu sio rahisi. Sio rahisi kuogopa kuibiwa nyota, sio rahisi kuogopa ushirikina. Biblia inasema sisi ni nuru. Nuru, unapoiweka nuru kwenye chumba cha giza, giza linakimbia, wala uhitaji rungu, uhitaji moto, uhitaji bunduki. Wewe ni kuwasha taa. Ukishawasha taa, wachawi wanakimbia. Tena wanaweza akajisaidia tu hapo hapo. Wachawi hata ungewaleta 1000 kwangu hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kitendo cha kuogopa kuibiwa nyota na kuchoma gari ni kitendo cha mtu asiyemjua Mungu au ambaye amepata ushauri mbaya. Giza haliwezi kushindwa na shetani hata siku moja, hata siku moja haiwezi kutokea. Kwa hiyo kijana sijawahi kukaa naye karibu, hii nimeona nyimbo zake, lakini ili awe good luck, asiwe bad luck, anatakiwa atubu. Kwa namna hiyo amelidhalilisha kanisa la Tanzania. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2, Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, ng'ombe, dhahabu, fedha, dhahabu, kila kitu kilikuwepo. Alikuwa tajiri, yani Biblia inaongeza tajiri sana, sio tu tajiri. Kwa hiyo utajiri sio wa shetani, utajiri sio wa Freemason. Utajiri, mtu unapomwona tajiri sio kwamba amepata kwa shetani. Ndio watu wengi wana imani za kwamba utajiri huo ni uchawi. Huyo Devi anapambana, amefika mpaka hapo, sio mchezo. Ukimwona mtu ameinuka, usione ni kirahisi kuinuka, maana amepitia mapambano ya aina mbalimbali hadi amefikia hapo. Kwa hiyo wewe pambana, ili kama mwenzako kakuzidi usiwe kama Kaini, kakuzidi na wewe tafuta pesa.
Mimi naitwa Bernard Mwanawile, ni mwana mazingira, kiongozi wa mazingira hapa nchini. Liko leo hapa katika mkutano ambao umetukutanisha mabloggers wote hapa Dodoma, lakini nimechukua fursa hii kufikisha ujumbe kwa Watanzania katika hili tukio lilotokea juzi la huyu mwimbaji maarufu hapa nchini Goodluck, ambaye tulimuona ameposti picha ya gari akilimwagia mafuta na kulichoma moto. Kalichoma eneo la msitu. Mimi nikiwa kama mwana mazingira nimesikitika sana kwamba anaharibu misitu, na kitendo hicho kifanya kwanza ni kibaya, ni utovu wa nidhamu, akiwa kama kijana ambaye anatuhubiria kwa kupitia nyimbo kwamba tuwe na upendo, tumtegemee Mungu, tumtegemee Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio kila kitu. Sasa tumesikitika sana sana kuona amepewa gari na nabii mkuu nchini GeorDavie, alafu analichoma moto akisema kwamba anaibiwa nyota yake. Ni upotofu mkubwa sana, na namshauri aende akamuombe msamaha nabii mkuu. Alafu sisi wenyewe kama wana mazingira taasisi yetu tunajikusanya, tumeshaongea na wanasheria, tumeshaongea na NEMC, tumeongea na DCI, tumeulizia je, mtu anayeharibu mali na kuharibu mazingira ni hatua gani ambazo zinaweza zikachukuliwa. Sisi tumepanga kumfikisha mahakamani kwa kuharibu mazingira, kwa sababu katuonyesha kwamba amechoma moto makusudi, na kuna vitu vingi sana vinatokea hapa nchini. Tunaona misitu mingi inaungua, kumbe wanaochoma moto ni hawa hawa. Unaona, sasa tumejipanga kwenda kumshtaki kwa kuweza kuchoma gari ndani ya msitu na kuharibu mazingira. Kwa hiyo ndio maana nimeita waandishi wa habari leo Kuweza kufikisha ujumbe pia na namwambia askofu nabii mkuu asife moyo. Sisi wa Tanzania tutakulinda, tutakupigania kwa sababu unatuombea, unaliombea taifa letu la Tanzania. Miongoni mwa watumishi wa Mungu, manabii na mitume wanaoliombea taifa letu, ndio maana tunakuwa na amani. Wewe ni mojawapo wa nabii mkuu ambaye unaiombea taifa hili, unatuombea na sisi, na upendi kabisa Watanzania wawe maskini, ndio maana unatoa misaada kwa watu mbalimbali.